Leo tarehe 7 mwezi wa 8 2020 tunakutana na tukio lingine ambalo limetrend sana kwenye mtandao. Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye TV yako pendwa ya Bongo Connect. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kupata habari pindi tu zitakapotufikia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huko na mtangazaji wako wa Bongo Connect Golden Voice, na asante sana kwa kuangalia vipindi vyetu vizuri vyenye burudiko, vyenye kufundisha, na Mungu aiweke siku yako leo iwe nyepesi na nzuri kwenye shughuli zako mbalimbali. Leo tunaenda kumwangalia Diamond Platnumz na mwanaye Tiffah Dangote. Wamefanya vitu ambavyo kwa kweli kwa namna moja au nyingine watu wameviona ni vitu vya msingi, lakini pia watu wamependezewa sana kwenye mahusiano kati ya baba na mwana. Tiffah Dangote alimwambia babake mbona mpigi simu, lakini babake akasema yuko busy, lakini anamkumbuka na yeye ndo mtoto pekee sana duniani wa kike anayemfikiria sana. Inawezekana ukimwacha mtoto wa kike huyo, Diamond amebahatika kupata watoto wa kiume wengi sana. Ana Dylan, ana Nillan, ana Naseeb Junior. Kwa hiyo mtoto huyu ni mtoto wa kipekee sana kwa sababu ana jinsia tofauti na kaka zake wengine ambao Diamond Platnumz amebahatika kuwapata. Lakini siku ambayo Diamond Platnumz alimjibu mtoto wake hivyo, Makonda naye aliingilia kati. Makonda ameingilia kati kwenye caption yake, ukiingilia kwenye ukurasa wa Makonda, mheshimiwa huyu ambaye ni mstaafu katika jiji la Dar es Salaam alimwambia Diamond, mtoto anasema umpigie, basi mpigie. Ikumbuke kwamba Makonda ni kati ya viongozi mashuhuri, lakini sio tu kuwa viongozi mashuhuri, lakini kati ya watu wenye misimamo mikali sana na wanaoshikilia misimamo yao. Yawezekana sio tu aliandika caption, yawezekana kutokana na ukaribu wa Diamond Platnumz na Makonda, yawezekana alimpigia tena simu akamwambia, bwana, hakikisha kwamba mtoto unakuwa naye karibu sana. Endelea kuangalia Bongo Connect na tutakuwa tunakupa story tu pindi zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao mbalimbali. Asante sana.